Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Tunajua kama utakuwa mchezo mgumu kabisa. Tunajua kama historia ya Yanga hajawahi kufunga kwa huu uwanja. Tuna expect mchezo mgumu, lakini tunafanya kila jitihada tupate pointi tatu.
Ulizungumzia ishu ya mabao na kiwango cha wachezaji kutokuridhisha mechi iliyoisha. Kwa sasa unaoneje performance yao?
Vitu ya mabao ni vitu yenye mnakuya. Kitu cha kwanza ni kubuild confidence, ni kubuild confidence, ni kubuild na njia zenye mabao atakuja ndani na ni kubuild na tena gisi tutaziwia. Lakini hivyo ni vitu vyenyewe vitakuya polepole. Kitu muhimu kwanza ni kucheza mechi nzuri, ni kutafuta pointi tatu.
Ishu ya kukata pressure, kuwa na pressure wachezaji wanapopata bao na kuenda kujilinda zaidi, hii umelifanyia vipi kazi kuelekea mchezo kesho?
Hiyo ni sio kesho tu, ni kulifanyia kazi kila siku. Ni naweza sema ni ile confidence yenye nilikuwa nasema tuamini mchezo tunacheza, tupate muunganiko mzuri. Tukishapata muunganiko mzuri, hizo tatizo zote ni tatizo zenye zitaisha.
Jumla unategemea nini katika mchezo wa kesho?
Nategemea mchezo mgumu sana, lakini vijana nayo wako tayari, wanajua kama mchezo utakuwa mgumu, lakini tutafanya kila kitu tunaweza kwa kusema tuibuke na pointi tatu.
Kimbinu umejiandaaje? Kwa sababu ni timu ambayo katika vilabu vile vikubwa vitatu vya juu Yanga ndo hawajapoteza mchezo. Pengine umejiandaa vipi kisaikolojia?
Sisi kitu tulisema tunakamata kila mchezo umoja umoja. Kesho tunajua kama mchezo utakuwa mgumu. Timu yenye tunacheza nayo ni timu ngumu, ni timu nzuri, ina kocha mwenyewe ana uzoefu. Naona kama amegeuza timu iko inashimama kwenye standing fasi nzuri. Historia tena ya Yanga kwa uwanja na hiyo ni historia yenye inaonyesha kama Yanga haijafunga kwa uwanja. Hiyo yote ni vitu vinatuonyesha kama mchezo utakuwa mgumu, lakini tumejiandaa kukabiliana nayo na tucheze mchezo mzuri afu tuangalie gisi dakika 90 zitaisha.
Mwalimu, labda mazingira ya hapa Mara baada ya kufika yakoje? Rafiki kwa timu yako, lakini pia hali ya uwanja ilivyoiona.
Naweza kuwa honest, uwanja uko mzuri kuliko nilikuwa natarajia. Sasa hiyo naweza sema kama ni jambo nzuri. Tunangoja kesho dakika 90 tuangalie gisi mchezo utakuwa. Wachezaji wako vizuri, wachezaji wako vizuri. Tuko na mchezaji mmoja tu anaumwa, Aruna, lakini wengine wako vizuri, wamefanya mazoezi vizuri kwa kukabiliana na mchezo wa kesho. Amekamatwa na malaria hivi inakuwa siku ya nne. Sasa angaliki anamalizia dawa, angaliki ana recover, itamkamata kama zingine siku 3.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.